E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na hii video ya Paula akiwa na mtoto wa Fahyma na Rayvanny. Uliamini kwamba hii kitu ipo siku itatokea? Uliamini kwamba hii kitu ipo siku itatokea? Paula yuko na mtoto wa Fahyma na Rayvanny. Yaani Paula yuko na mtoto wa ex wake. Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Yuko na mtoto wa ex wake, hatari kweli kweli, hatari sana. Watu kila mmoja amezungumza lake na watu wamependa zaidi kila ambacho ni kama watu wameigilizia zile lips ambavyo huyu Paula alivyokuwa akichezesha, wakagundua ni kitu gani ambacho Paula bwana hapa alikuwa anakizungumza kwa mtoto, ambako kuna huyu hapa akasema kwamba do you want to marry Amara or Naya? Na dogo akajibu kwamba I don't know, I don't know. Na Paula akasema you don't know, anasema marry Amara, alafu akacheka. So huyu hapa watu wengi sana wamedai kwamba yupo sawa. Yupo sawa. Ukiangalia hizo lips zake Paula ni kama kweli alikuwa anaongea hivyo kwamba do you want to marry Amara or Naya? Kwa sababu hapa ilikuwa ni birthday ya Naya. Naya wa Billnass na Nandy. So hapa Paula akawa anamwambia do you want to marry Amara or Naya? Na dogo akasema I don't know. I don't know, I don't know. Na Paula akamwambia you don't know, anasema marry Amara. So hapa watu wakimwangalia kweli Paula, watu wanaona kama kweli. Mbona kama kweli? Huyu anasema basi umemaliza. Huyu anasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba wewe ni mwamba. Huyu akaja akasema you are sharp. Huyu anasema kweli kabisa 100%. Kwa sababu kwamba hebu angalia tena hizo vizuri. I want to marry, kwamba ni I want to, kwamba ni I want you, kwamba angalia tena vizuri. Paula amesema ni kwamba Paula amesema I want you to marry Amara. So huyu hapa amemkosoa huyu kwamba sio do you want to marry Amara or Naya. So huyu hapa anasema angalia vizuri, Paula ni amesema ni I want you to marry Amara. By the way, hapa kuna hii video imeambatanishwa na muziki, kwa hivyo ile sauti ameitoa. Kwa hiyo ndio maana watu hapo wanaigilizia tu kwamba itakuwa ameongea hivyo. Huyu anasema kwamba oh my god, you are such an incredible lips leader. Anasema kwamba yeah, I want back to kwamba I went back to pay close attention and it was true. And it was true. So huyu hapa anasema kuwa huyu jamani ameweza kweli kweli kusoma lips za Paula na amegundua kuwa ni ukweli kabisa. Huyu anasema kwamba we must support this friendship, wasigombane tena jamani ndugu zanguni. Wasigombane tena jamani ndugu zanguni. Huyu anasema kwamba tutawasupport kabisa, kwa sababu kwamba yes, huyu anasema kabisa kwa sababu kwamba nilikuwa nataka nikugombeze, ila kwa kuwa huna kwamba huna nyanya basi ngoja nikuache. Haya bwana, kwa sababu kwamba asante sana hadi raha jamani, hawa watu hawataki kugombana tena. Huyu anasema kwamba kweli kabisa. Huyu anasema kwamba ai, mie nasikia raha jamani. Huyu anasema kwamba wewe hunizidi mimi aisee, kwa sababu kwamba hata mie shetani ameaibika, kwa sababu kwamba nimesikia I want you to marry Amara. Okay. I want you to marry Amara. Okay. Huyu anasema watu mko makini sana aisee. Ukiangalia vizuri kabisa ni kweli kabisa amesema hivyo. No way. Sisi tuko happy. No wadui nao. Kwa sababu kwamba kabisa. Huyu anasema you want to marry Amara or Naya? Okay, anasema kwamba watu mpo makini sana aisee. Paula ameongea you want to, kwamba you want to marry Amara or Naya. Anasema read lips vizuri. Huyu anasema mama mkwe, kwa sababu kwamba do you want to marry Amara or Naya? Akajibu hajui.
Mtoto akajibu hajui. So watu mchezo umekuwa ni mdogo sana. Wamefahamu hilo kwamba hapo Paula alikuwa anasema nini. Sasa kwamba I want you to marry Amara. Okay, anasema kwamba you don't know. Yakaja akasema ila wewe kwa kunasa uko makini sana, ila wewe. Huyu anasema kwamba anasemaje? Amesema hivyo kweli, lakini kwamba amesema hivyo kweli lakini read the lips. Huyu anasema kwamba da, yani umeongea ukweli kabisa, we ni kiboko. Huyu anasema kwamba ulimwambia kuwa babake kwamba ulimwambia kuwa babake tulimwambia kuwa babake alishawahi kuichapa. Huyu akaja akasema kwamba ataona aibu. Huyu akaja akasema kwamba Paula na Fahyma msirudishwe nyuma tena walai. Anasema kwamba aibu waone wao. Nandy, una kiti chako dada mbinguni. Una kiti chako dada mbinguni. Kwa sababu kwamba kabisa ni watu wanapenda sana kushabikia maugomvi ya kijinga kijinga. Watu amani ndo kila kitu, wakati amani ndo kila kitu jamani, kwenye haya maisha. Huyu anasema kwamba uhakika kabisa mtani, uhakika kabisa, uhakika kabisa mtani, amani ndo kila kitu kwenye haya maisha. Huyu hapa anasema kwamba aibu wataona wao aise. Huyu anasema kwamba sio sisi. Huyu anasema kwamba haya sasa mara Team Paula, mara Fahyma, wako wapi? Huyu anasema kwamba tunaungana pamoja, kwani kuna shida? Kwa sababu kwamba shida hamna, kwa sababu kwamba hakuna shida. Huyu akaja akasema bado twaendelea. Haya Team Fahyma mko wapi? Huyu anasema haki ya Mungu. Kwa sababu kwamba walipo tupo. Kwa sababu kwamba mama mkwe wetu akaweka maemoji ya makopa. Kwa sababu kwamba hebu kueni na aibu jamani bwana. Kueni na aibu jamani bwana. So hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa hii video. Watu wengi sana wameipenda na yes, hapo watu wanasema Paula ni ana mtaka dogo bwana amuoe Amara.